Wow. Jina la Bwana libarikiwe. I like that. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi napenda na nimependa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko katika kipindi cha neno. Kwa majina yangu ni Dennis Mganga kwa wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni hapa hapa Kiliro. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ambia jirani yako jipe moyo. Hebu mwambie sikie, jipe moyo. Unajua kuna watu wamezoea kupewa pole, na nikuja nikaongea siku nyingine ya kwamba kuna pole za kufisha moyo na kuna pole unapewa unakaa mahali pamoja kwa sababu vandu vawendeka pole. Haleluya! Lakini ukiongea jipe moyo unaambiwa songa mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwamba hatuhitaji pole tena, ni kwamba tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele hata kama umepitia changamoto hii wiki. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nikikwambia pole unaweza kaa mahali pamoja. Haleluya. Najua kwamba mmepitia, lakini wapendwa, jipeni moyo na songa mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu maana tayari neno ashalipitisha ama ashalipitisha. Wewe tu na kuomba. Tumesikia neno asubuhi ya kwamba kumbe kanisani kuna watu four categories, yaani vipengele vinne. Sasa naomba uwe katika ile nafasi ya nne ya mwisho hapo.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ile nafasi ya udongo mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Basi unapolisikia neno likutendee kazi na lizae matunda ambayo yanastahili katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo nataka kuongea imani ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna imani ya group na kuna imani ya kifamilia na kuna imani ya wewe binafsi ambayo sasa ndio Mungu anaangalia. Na katika mwaka huu wa 2026 sijui Mungu alinena na aina alinena kivipi na mtumishi wa Mungu kutuwekea hii theme ya kwamba wanaomjua Mungu wao, haleluya, watakuwa hodari, na wakiwa hodari basi watatenda matendo, na hayo matendo yatakuwa ni matendo makuu. So it means katika hii season ya huu mwaka 2026 Kiliro, Mungu anaangalia mashujaa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mungu anaangalia mashujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uipate na uelewe maana kuwa shujaa. Shujaa ni mtu ambaye amepigana vita na akashinda, akatawazwa kuwa shujaa, yaani tayari ni mshindi. Na ukiwa na jina la Yesu kama unalitegemea hakika 100% huwezi fail. Bwana Yesu asifiwe. Unless wewe mwenyewe uende uchoke njiani. Maana unaweza anza vizuri kiimani, lakini upite changamoto kama vile asubuhi neno lilivyotuambia, ujikuta katika miba zinakusonga, shughuli zinakusonga, alafu unakauka na unashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jikuta wewe ni wa mwamba, kupokea kidogo na morali, Bwana amenena siku ya leo, lakini kitambo ifike Wednesday tayari mizizi imefanya nini? Imekauka. Haleluya. Unaweza jikuta kumenena kubwa, lakini hakungochieni. Kila mtu anaikanyaga, atanyonyia cheche dola yesha, kesho yake hamna. Lakini mpendwa, simama na hiki kipengele cha mwisho, maana udongo mzuri, haleluya, andu ndo iko inorie kukwa midimamba vishimba, lakini andu ndo isene chochose huwa ni changarawe atakana kumbe ipemba je mfunye kale rishiko kale, lakini mahali ambapo.
Kuna rotuba. Hata kwani kumbe ndemai, mradi tu huo mchanga ni mzuri na ni rirafuma, basi huu mti unaenda juu kwa sababu ya rotuba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. So nataka tuangalie katika Marko. Tulikuwa asubuhi Marko mlango wa 4. Twende Marko, tuko pale pale leo. Mungu alipanga tuwe katika kitabu cha Marko. Marko 5:25. Najua unanielewa ama tayari kuna watu tayari washajua ninasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo Mungu akusaidie. Na leo Mungu akuinue katika viwango vile anavyohitaji yeye ufikie na atende kazi kwa maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. 25 inasema hivi, 5:25 Marko. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu, sema tu, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Haleluya. Kama tuko pamoja, chapia Bwana Yesu makofi. Bila wivu, usimpigie makofi. Chapia Bwana Yesu makofi. Aliyekuwa anapitia mateso hata zaidi yako. Haleluya. Alikuwa anapitia mateso zaidi yako. Licha ya wewe tu watoto kidogo. Huyo alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Maandiko yameniambia kwamba aligharamika yeye binafsi, mali zikaisha, akagharamiwa, mali zikaisha, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja akakutana na Yesu, na Yesu ni neno. Kama vile mchana wa leo sijui unayoipitia, lakini mchana wa leo Yesu yuko hapa, lakini ina depend na wewe umeamua vipi. Unaamua, umeniona ni Dennis. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yule mwanamke alipotazama akaona umati. Alipoona umati ndani ya moyo wake, maana hapo ndio kikao kiko ndani ya ande ya ngolo. Ngolo kwako. Kwa hiyo wasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ndani ya moyo wake akasema, nitapita kwa nyuma niguse vazi lake tu, yaani hata sitamsalimia. Ninachohitaji ni uwepo, ninachohitaji tu ni ukaribu, ninachohitaji tu ni kugusa tu kidogo, na naamini nikishagusa nitapona. Na alipochukua hatua ya hiyo imani ya kibinafsi, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vitahitaji imani ya kibinafsi. Kuna vitu vitahitaji wewe mwenyewe ukate mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vitategemea msimamo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo havitahitaji familia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ambapo Mungu ama eneo fulani unalohitaji Mungu akutendee, haitahitaji hata yule wa karibu, inahitaji wewe binafsi. Haitahitaji wale ambao wamekusaidia. Maana Biblia inasema walimsaidia vitu vikaisha, akabaki na aibu, alipitia kwa matibabu, madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Imagine huyu mwanamke alikuwa tajiri. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mali, alikuwa nazo kweli kweli. Lakini Alipofilisika akabaki tu yeye peke yake. Na sometimes Mungu ako hivi, wakati unapoishiwa, wakati umebaki ni wewe, hapo ndipo Mungu anapojitokeza, lakini ina depend na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yule mwanamke akasema ndani ya moyo wake, hakika nitapita nishike tu vazi la Yesu, na naamini nikilishika huu msiba ambao umenitesa kwa miaka 12 hakika utaniondokea. Na Biblia inasema alipochukua hatua, haleluya, alipochukua hatua, alipogusa tu mara ile ile msiba wake ukatoka. Na Biblia inasema kwamba hiyo damu ilikuwa ni chemchemi. Hapana, sijatonya vitu, hapana, ilikuwa ni chemichemi. Kuna vitu ambavyo ni chemichemi vimekutesa katika maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto wako. Let me tell you mchana wa leo ya kwamba Mungu anaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini inategemea na wewe ile style umeamua. Yule mwanamke hakuona umati, licha ya udhaifu aliyokuwa nao, licha ya mambo ambayo aliyokuwa nayo. Wajua mwanamke akiwa katika hali ile, mostly katika Biblia anaitwa yeye ni najis, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na imagine mtu anateseka kwa miaka 12. Hebu jaribu kuimagine afya yake sasa. Yaani huyu ni mtu ambaye hata ukametoa ubuduka. Yaani kuna aibu fulani inamfuata. Haleluya. Lakini akafika mwisho akasema leo lazima nipone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So nataka kukuambia kwamba fanya maamuzi yako ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kusimama na madhabahu, fanya maamuzi yako ya kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa katikati kuna vitu vya kuvunja moyo. Haleluya. Utakutana na milima ya kukwambia hapa usongi bro. Ndugu Mwakio, hapa usongi. Baraka yako iko next, lakini mlima unapindukia tu uvaa. Inategemea sasa na wewe umeamua vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anapenda mashujaa. Na Mungu akishakwambia kitu usipokifuatilia usimlaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kale wakawa wametumwa na Musa. Walipotumwa na Musa kuipeleleza nchi na watu 12 wakaenda wakaipeleleza nchi, wakaambiwa nataka report exactly, mmeenda mkapeleleza mkaionaje nchi? Walipoenda Caleb na Yoshua wakaona majitu kweli, wakaona kweli hawa watu ni wa haki, watu wenye nguvu, watu wa miraba minne, majengo yenyewe ni majengo, wamejenga majengo makubwa. Wengine walipoleta ripoti wakaleta habari za kuvunja moyo ya kwamba Musa mtumishi hata akuona umetutuma pale, tumeenda tukapeleleza sawa, lakini ile nchi imejaa majitu, tumejiona kama panzi. Haleluya! Lakini Yoshua na Caleb wakasimama wakasema, ndio majitu yako, ndio miji mizito iko, lakini ni Bwana amesema. Haleluya! Ni Bwana amesema, na hakika tutaingia pale, na hayo majitu mwanzo ni chakula chetu. Imagine imani kama hiyo. Yaani unaona shida iko, yaani shida imesimama kama jitu, lakini wewe huangalii hiyo, unaangalia beyond, yaani unaona beyond. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe imani yako itakufanya mpaka ufikie ile season ambayo Mungu aliamuru baraka zako. Imani ikishaondoka hufiki. Imani ikishatoweka, na shetani anajua kuchallenge. Bwana anapokuahidi.
Nitashika imani, nitampeleka mpaka akane Mungu, aseme Mungu hawezi, achoke, aketi. Ukishaketi basi anakuja na kuwekelea mguu wa kichwa. Shetani anakuwekelea mguu wa kichwa na anadili na wewe barabara. Haleluya! Lakini Kalebu akawa ameambiwa na Musa ya kwamba vile umesema Bwana atakufikisha, na maandiko yanasema Bwana akamlinda mpaka ikafika siku. Ilipofika siku sasa, anamkumbusha Yoshua, anamwambia Bwana, imefika season yangu. Haleluya, imefika season yangu, vile Bwana alivyoahidi, wakati umefika sasa, nipe changu nimiliki. Haleluya! Maana bado nguvu ziko za kutoka na kuingia. Unajua imani haitakuzeesha katika maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Daudi, yaani Paulo anasema ijapo mwili wangu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unazidi kufanya upya siku baada ya siku. Imani
Amen.
haizeeki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa imani ya kibinafsi. Je, utaona ule mkutano? Maana Biblia inasema yule mwanamke, kukawa na mkutano umemzunguka Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umati umemzunguka Yesu, haoni pa kupenya. Amejaribu kuzunguka mbele, wajamaa ndio hao. Veke Petero neka, unaenda wapi? Haleluya! Mitume wako hapo, kwanza wanakuona, kwanza unanuka, hata ustahili kuja kanisani, ustahili kuomba, maana tu ukiomba kama maombi yako Mungu asikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya! Kuna watu wanaweza kuzuia. Haleluya! Akasema sasa nitatumia mbinu nyingine, plan B. Wacha wasimame hapo mbele, mimi nitazunguka kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampatia plan B. Haleluya! Sasa nyinyi kaeni hapo, lakini cha ajabu, huyu Yesu akasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea, akaingia, akagusa. Alipogusa, Yesu akahisi kuna kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna imani Mungu akitenda itasheka. Haleluya. Yaani itasheka. Wapende wasipende, itabidi wasimame wasikie kile ambacho Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Alipogusa ile pinde la vazi la Yesu, ule msiba ulipoisha, ile chemchemi ilipokauka, Yesu naye akasimama akasema kuna mtu amenigusa. Haleluya. Kuna mtu amenigusa. Kuna mtu ametumia formula nyingine, hamjamuona. Wakija Petero wakaambiwa, wakaulizwa, nani amenigusa? Petero akajibu akasema, ai Bwana, kwani unatuuliza maswali gani? Wewe unaona umati huko. Sasa ukiniuliza nani amekugusa, kila mtu anapita na shughuli zake, nitakujibu vipi? Lakini Yesu akasema hapana, kuna mtu amenigusa kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenigusa kitofauti. Ni nani huyu? Yeah, uguso wa kipekee. Kuna mtu, hao wengine tu wamenigusa tu kawaida, wametumia desturi zao kikawaida, hata wengine wameshika pinde langu waone tu ili vazi la bei gani, lakini huyu amekuja, huyu amenigusa, anahitaji na tena ashatendewa. Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasimama na mkutano ukasimama, ajenda ikasimama ile Yesu alikuwa anafanya. Nataka kuambia hivi, kuna vitu ambavyo Mungu akitutendea, haleluya, wataona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu aliposisitiza, yule mwanamke kwa hofu akajitokeza, anatetemeka, sema ni mimi Bwana. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Ukiamini Mungu yuko, yuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini Mungu atakufikisha mahali, hata kama utapitia changamoto, lazima utafika.
Amen.
Ukiamini kwamba hawa watoto nimewazaa, Bwana umenipa, wote wataenda university, Ukimwamini Mungu, hata kama upinzani utainuka, watafika. Mungu hawezi kuamini hapa kuleta unless wewe mwenyewe utoke kwa laini. Na most huwa tunatoka, alafu unaanza kuona majaribu, unaanza kuchoka. Haleluya! Unaanza kuangalia nyuma, unaanza kuangalia ule mlima taa wenye wanasema mlima ni mtu ndio kiubele. Haleluya! Lele mkoti mkuleki, unaanza kulaumu. Wacha kulaumu mpendwa, chukua hatua, chukua hatua ya kubadilisha environment yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomjua Mungu wao watatenda mambo makuu. Ukiamini ya kwamba kuanzia leo hakuna hata panadol itapita kwa mdomo wangu, itakuwa hivyo kulingana na vile unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa atakuwa anaamini tu neno na anapokea, nimeamini nimetoka. Kuna mwingine watu Mungu anaangalia imani. Kama kuna imani ya kupakuchi kupikira mkono pastor, haya. Haya kupikira mkono kwa wana sishinde kucheka nsi. Wako hivyo kuna watu. Hivyo kuna watu hata hapa pastor tutasamee. Hata niwaombee hapa still mpaka uwakilie mkono. Maana imani yao iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa inategemea ukiamini neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana yule mwanamke aliona kuna umati. Je, huyu Yesu nimfikia nani? Weke Petro baka, weke Andrea wameweka ulinzi. Sasa yeye akatumia formula nyingine, another BODMAS. Anatumia BODMAS nyingine. Akaitumia, mwisho akamfikia Yesu. Akasema sasa ajenda ishamfikia Yesu, hata sitaki story. Ni kushika tu pinde la vazi tu peke yake.
Amen.
Alafu ile msiba kaenda. Wacha nikutie moyo mtu wa Mungu mchana wa leo. Huenda uko katika hali ya mateso fulani, aibu imekupata, watu wanajua A mpaka Z ya maisha yako. Hata unaposimama wanajua unashuhudia nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kupitia mapito, watu wajua hata vile unavyokuja hapa, watu wanajua au shafanya assessment, huyu atashuhudia A, B, na itakuwa exactly unaposema Bwana asifiwe, oh wiki hili pia. Kuna watu wazokutikana bangi. Masikira tuliumana juzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jipe moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo. Inuka, songa mbele. Alafu Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kufuma familia ya vita kama sisi wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa ni huyu Yesu hatungesimama. Isingekuwa ni huyu Yesu kutengeneza, labda tungepewa sumu, lakini Bwana ametuepusha na ametutia nguvu. Mpendwa, jipe moyo, songa mbele, usione milima, maana ukiona milima itakuzuia kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kupatia ushuhuda mwingine. 2022. 2022. Kuna mama mwingine kasichana tu, alikuwa ameoleka, alikuwa na watoto wawili. Tukakutana, akaniambia situation yake. Nami nikamwombea. Nilipomwombea akaniambia pastor, wakati kwanza hakujua kama ni pastor, alikuwa anajiita mtumishi. Mtumishi, naamini vile umeniombea nimepona. Nimepona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa kidogo, mtu wake wa karibu nikamwambia, unajua nilipoombewa na ndugu Dennis, nasikia ule uvimbe nilikuwa nausikia mahali ni kama umepasuka na ni kama nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu wifi alisemaje? Bakaberofia bakisuruhusha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanaoombea.
Watu, lakini sio yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniletea ripoti, kamwambia wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini naona huyu ambaye ameongea hivyo siku moja atanitafuta.
Amen.
Na akinitafuta sasa ndiye atajua Mungu wangu yuko ama hayuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akapata na shida ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtu wa dini, akaenda kwa mareverend akaombewa, akaombewa. Kaza roho ndo mfa mwana. Hebu enda ash. Hata kaona kwa mwana ndio nataka kushingi. Ela uko nena kwa Mungu. Uko nena kwa Mungu ukatamka shitabonyeka. Enda. Sasa juzi tulikuwa na matanga hapo area kwetu pale. Nikaona wabacha. Ai, wana kazi kutumisha. Sasa kaza kushika. Yona roho paka rango koro. Bwana Yesu asifiwe. Yaani salamu za kushuka. Na mtu alikuwa anapita naona kana kwamba sijaokoka. Kana lakini juzi alinisalimia wame kama gokoro. Ni kama kitu yaani unajua kuna vitu ambavyo vinakufanya mpaka unasikia ndani ya roho kwamba yes, Mungu yuko. Kamuuliza nani? Nasemaje? Sema nimekuja. Akanipa akaniambia bla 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 bla. Nikamwambia sasa wewe na wakati ulikejeli Mungu, si ndio? Tubu kwanza. Shuka kwa toba kwanza. Maana siwezi kukuombea nikakubandikia makaa juu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uko hapa ushanena mtumishi vibaya, na kupatia siri, anza utubu kwanza mwenyewe before uende. Haleluya. Nikamwambia ingia kwa toba, tubu kwanza. Maana ulisema hakuna Mungu ndani yangu, ya kwamba ni yeye ndio kwa hapa hapo. Haleluya, kila wakati hao. Bwana Yesu asifiwe. Alipotubu nikamwambia sasa simama. Kamwombea. Kamwombea kwa mzigo. Nilipomwombea kamwambia nenda utapona. Kama yule alipona na akakupatia ushuhuda, hata naamini hata wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Jana usiku akanipigia simu. Kaza nasikia mbi, nasikia kuangua. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia nenda kanisani ambapo unaabudu. Mwambie Mungu asante. Na wala tena kulo bahasha. Chukua bahasha kwenda kushukuru Mungu. Sasa tuki na mawazo kwenda ba sisize nilushe a enda aya kuabudu. Kwenda kushukuru Mungu kwa mara kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa mtu akuvunjika moyo sasa kama na neno hiyo design. Lord sasa ni kulomjia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaangalia ile hatua yako ya kiroho. Wacha kusikia vile watu wanavyoongea. Hakuna siku atakuongea vizuri. Hata kura siliti mekuoneka au kwanza kusema wewe baraka na. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kata mimi dera. Bwana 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 gezo kwa madera. So hakuna siku watakuongea vizuri. Taarifa ya Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku watakuongea hata kama chifika kupiga na vitu tumekukoteli tena walete na baba. Wazita mkono zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ina depend na wewe mwenyewe umeamini vipi na utatembea vipi. Maana mwanadamu atakuvunja moyo. Wacha kuangalia hata wa kanisani wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza bandiko scandal na ingiane na si wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafiksiwa na inaingiana. Na inaelezwa kwa mchungaji, hata mchungaji ukatima kupima imepima imeweka mweka. Bwana Yesu asifiwe. Na asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unanipenda nipungie mkono. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Asante Yesu.
Watu kama sisi. Haya.
Tushike neno na neno tutembee nalo. Haleluya. Ukitry to flash back, yule mwanamke, amen, alikuwa amekosa maana kwa jamii, kwa nyumba yake, kwa watu wote, kwa majirani, kwa watu wake wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno tumesemaje? Vitu vyote vikauzwa vikaisha. Haleluya. Wapendwa, saa ingine vitu havitakusaidia, saa ingine mali haitakusaidia. Haleluya. Saa ingine marafiki hawatakusaidia. Toka kwa marafiki na usimame na Mungu aliye hai. Jina la Bwana lipewe sifa. Acha kuthamini aliye karibu na wewe, atakugeuka siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama akatoka peke yake, akasema leo lazima nikutane na muujiza wangu. Haitajalisha wananisemaje, haitajalisha wanasemaje, haitajalisha wamenipatia jina gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanamke akapita katikati yao wote. Bwana Yesu kasi. Sasa ohole, ukiona kundi weke mwana nani zero huu hata Yesu nabe msiga Yesu wako sombuki. Haleluya. Hata koda msiga wako sombuki nani atezala malawika nde huu we. Bwana Yesu kasi. Haleluya. Sile mwanamke walimjua, lakini siku hiyo walipofushwa macho na babe mmanya nani. Bwana asifiwe. Akapita pole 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 pole, lengo lake alikuwa anataka kumgusa, kugusa pindo tu peke yake, kugusa pindo tu peke yake, pindo la vazi lake, pindo la vazi la Yesu. Haleluya. Imani iliyoje, imani iliyoje, iliyoje, imani kubwa kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wanamcheka, haleluya, hiyo shida ikaisha. Na sijui wakati ule walikuwa wamesemaje after amepona. Hebu kotea jirani wako ubili tena kwa niona bana, maana Bwana amenibadilisha. Si yule aliyekuwa unamjua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si yule ulikuwa unamjua. Kuna wimbo unasema kwamba usinikumbushe. Mwambie mwenzako usinikumbushe. Mwambie usinikumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea akagusa pindo la vazi la Yesu. Mchana wa leo Yesu amesimama, anataka mtu amguse ili aweze kupokea uponyaji wake. Haleluya. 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 Alipomgusa Yesu, hiyo hali ikakoma. Bwana Yesu kasi. Unajua ukimgusa Yesu, kuna neno limetuambia kuna uguso mbalimbali, lakini kuna uguso wa kipekee. Mchana wa leo Bwana anaangalia uguso wa kipekee. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Asante Yesu. Mungu anakujua, anakuelewa. Pindo ni Yesu Kristo peke yake. Ukimwamini anaweza kukutoa katika shida. Anaweza kukutoa katika mateso. Anaweza kukutoa katika mahangaiko. Anaweza kukutoa katika dhiki mbalimbali. Anaweza kukutoa hata katika laana. Asante Yesu. Wewe ni Bwana. Asante Yesu. Wewe ni Bwana. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Inua sauti yako.
Haufananishwi.
Atakayenigusa? Ni nani atakayenigusa? Ni nani atakayenigusa? Ni nani imani yake itakayenigusa na kunifikia? Asante Yesu. Nataka kufanana nawe. Nataka kufanana nawe. Nataka kutembea nawe. Nataka kutembea nawe. Nataka kuishi nawe. Nataka kuishi nawe. Tukitulia uweponi mwa Bwana, tukitulia katika uwepo wa Mungu, ninajua Mungu ako na kila sababu na maisha yako. Uko hapa umeng'ang'ana sana, uko hapa unashindwa ni nani atakusaidia, uko hapa unashindwa ni nani atakayeomba ili Mungu aweze kusikia maombi hayo na ukaweze kutoka katika hiyo hali. Uko hapa uko na ripoti ya daktari. Oh my God, kuna jambo Bwana anashughulikia. Nasema kuna mambo Bwana anashughulikia. Yes Lord, Bwana Yesu yuko hapa, anataka kuhudumia ambaye yuko tayari kuhudumiwa. Mungu yuko hapa, uko hapa. Maombi yameisha kwa sababu ya vita ambavyo uko navyo. Nakwambia usonge mbele, muujiza wako unafika, uponyaji wako unafika. Oh my God, sante Yesu. Yeye Bwana ni mponyaji, yeye Bwana ni mweza wa yote. Oh my Jesus, you are wonderful my God. There is none like you my God. Wewe peke yako Mungu, wewe Bwana, imewekwa kwako, ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Kila roho, kila maroho ya kujiita jina, katika jina la Yesu. Mungu iko hapa na nguvu ya Mungu iko hapa, uwezo wa Mungu uko hapa, kazi za Bwana ziko hapa. Mungu yuko hapa kukutetea. Oh. Yeah. Asante Mungu. Ukiwa uko hapo, inua tu mikono yako kwa imani. Ninajua Mungu anaweza. Ninajua Mungu anaweza kukurudishia ambacho shetani alikichukua. Mungu yuko hapa kukurejeshea imani yako, kukufuta machozi unayolia katika roho. Asante Yesu, Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Bwana wa mabwana. Ninaomba usiniangalie mimi, usisikie kama ni mimi ninasema, ni Mungu anaongea juu yako.
Kuna watu hapa katika kijiji cha moyo wangu nasikia wamefika mwisho, nasikia hawana msaada wowote, nasikia hivyo vita vitakumaliza, lakini hautamalizika, bali watauona Mungu, wataona Mungu akiwa tegemeo, akiwa mtetezi. Naona Mungu akiwa upande wako. Ni kweli wamekuwazia mabaya, ni kweli wamekupatia mambo mabaya, lakini nataka nikwambie, Mungu unayeabudu usimwache. Endelea kukaza mwendo, endelea kujipa moyo katika hiyo hali, endelea kumtafuta Bwana katika hiyo hali, endelea kumpenda Mungu katika hiyo hali, usikate tamaa. Kuna muujiza wako unafika. Haitajalisha kwa ajili ya mateso mengi, haitajalisha kwa ajili ya kudhihakiwa. Kuna watu hapa wamedhihakiwa na wakasikia kwa masikio yao. Nataka nikwambie hilo lifanye, inua imani yako zaidi, ni wewe Bwana atakutumia. Nipungue, wewe uongezeke. Nimesema tamka lolote, tamka kile ambacho umekuja nalo hapa, maanake sijakuita mimi. Huyo Roho Mtakatifu amekuvuta wewe peke yako ndio unajua, lakini nguvu ya Mungu iko hapa. Mungu yuko hapa. Naona Mungu akitetea. Mungu atakupigania. Mungu atakushindania. Japo ya vikao vya usiku mchana, usiku mchana. Nipungue, wewe uongezeke. Kila mateso yanaondoka, kila vita vinaondoka, kila laana inafutika. Oh Yesu, maombi yanarudi. Asante Bwana. Thank you Jesus. Gusa pindo la vazi la Bwana. Gusa pindo la vazi la Bwana, kamata. Asante Bwana. Mungu anaweza kuponya. Mungu anaweza kukufungua. Anaweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Imani yako iinue kama ya yule mama. Hakuwa na mtu bali alikuwa na Mungu ndani yake. Yesu. Asante Mungu. Asante Bwana wa mabwana. Unastahili Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya kundi hili. Bwana Yesu amekusogelea wewe Mungu. Mwamba imara. Bwana naomba ukaguse maisha yao. Gusa maisha yao ya kiroho. Gusa maisha yao ya kimwili. Gusa familia zao Bwana. Gusa jamii zao. Gusa familia zao Bwana. Gusa watoto wao walio mbali na karibu. Bwana, enda ukaachilie uponyaji. Enda Bwana ukawafungue. Enda Bwana ukawatetee. Enda Bwana ukawapiganie. Enda Bwana ukawasikie. Bwana, vilio vyao vifike mwisho. Mateso yao yafike mwisho. Matatizo yao yafike mwisho. Asante Mungu, wewe ni Bwana. Asante Mungu, maana Bwana utaenda kuwagusa tena. Asante Bwana, asante Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kusikia kilio cha mioyo yao. Bwana utaenda kuwainua tena, na Bwana utaenda kuwatetea tena. Baba, naomba ukakausha hayo machozi ambao Bwana wamealia sana. Asante Mungu, maanake Bwana utaenda kuwakumbuka.
Wape ushuhuda kwamba Bwana unaweza. Asante Bwana, maanake wewe ni mwaminifu. Pigia Bwana Yesu makofi ukirudi kuketi. Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwema. Asante Yesu.